Tumekuwa na wachezaji almost 8 wapya wa kigeni na tumekuwa na wachezaji wengine kama 6, wanne wa hapa nyumbani. Kwa hiyo tumekamilisha usajili wa wachezaji wetu na tuna jumla ya kikosi chenye wachezaji 28. Tuna kikosi chenye wachezaji 28. Hawa wachezaji 28 tunajumlisha wale 10 wapya na 10 wa kigeni na 18 wa nyumbani wa Kitanzania. Tumekishapata magolikipa watatu, lakini pia eneo la ulinzi limeimarika na maeneo mengine kama ambavyo mwalimu alikuwa amependekeza. Kwa sisi tumeshakamilisha usajili na tayari kikosi kesho kutwa kinaondoka kuelekea Morocco kwa ajili ya kuweka kambi. Usajili huu umefanywa kwa namna gani? Watu wanaweza wakawa wanajiuliza, Yanga unafanyaje usajili, na maneno yalikuwa mengi hapa katikati. Lakini usajili huu umefanyika kwa maana kwamba mwalimu alitoa profile za wachezaji. Kwanza alitoa position za wachezaji ambazo maeneo ambayo anayahitaji uwanjani. Kwa maana anataka beki wa kati, anahitaji kiungo, anahitaji washambuliaji. Na kwenye eneo la washambuliaji mwalimu aliweka wazi kabisa anahitaji washambuliaji wasiopungua watatu. Kwa hiyo hapa sasa ikawa ni kuweka mchakato kwa sisi kama viongozi. Tunapeleka mwalimu kwamba mwalimu, kulingana na nafasi ulizoweka, tunaomba profile za wachezaji ambao unazihitaji. Kwa hiyo mwalimu akatoa profile za wachezaji ambao anawahitaji, na baada ya kutoa hizo profile sisi sasa tukaanza kuangalia ndani na nje ya nchi, nani na nani wanafaa kuingia. Kwa hiyo tukapata ndani hapa fullback wa kushoto David Bryson akaingia, winga kulia tukapata Ambundo akawepo pale, lakini kushoto tukaangalia pamoja na mapendekezo mengine, mwalimu alitaka left footer wa ambaye anatumia moja kwa moja mguu wa kushoto, na tulikuwa tuna mapungufu kwa hapa kwetu. Ukiachana na Farid kidogo, Tuisila alikuwa anaweza akatumika, lakini sio sana, kwa sababu alikuwa anatumia mguu wa kulia, lakini mwalimu akataka mtu mwingine anayetumia mguu wa kushoto moja kwa moja. Kwa hiyo Jesus Moloko tukawa tumekamilishana naye kwa maana kwamba anatoka AS Vita anakuja kujoin Yanga, ingawa hakuwa amefanyia utambulisho wa moja kwa moja kama ambavyo tulikuwa tumefanya, lakini yeye ni moja ya ingizo jipya kwenye eneo la ushambuliaji upande wa kushoto. Kwa hiyo ulinzi wa kati tumekamilishana na Bangala ambaye tayari wanayanga wanatakiwa kuanza kumuona kuanzia katika wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tulikuwa tumeyajazia nyama. Lakini pale kwenye eneo la ufungaji Mayele na Heritier Makambo, Heritier akiwa amerudi nyumbani, tunaona kwamba anakuja kuongeza hype kubwa ile ya kuwajaza katika msimu unaokuja wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo zoezi la usajili limekamilika vizuri, na zoezi la usajili linaambatana na wengine ambao wanaondoka. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tumeagana nao, tumewapa mkono wa kwaheri kwa maana ya mikataba yao imekwisha, ikiwemo golikipa wetu Faruk Shikalo, Metacha Mnata, lakini beki Saidi Makapu naye tumeachana naye kwa sababu mkataba umekwisha. Na hapo tulikuwa tunapokea ofa ya baadhi ya wachezaji wetu akiwemo Waziri Junior kwa ajili ya kumuuza katika moja ya timu za ligi kuu hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kujadiliana nao, tukikubaliana nao basi tutamrelease Waziri Junior ili aweze kujiunga na hiyo timu kama ofa yao itakuwa ime.